Wanafunzi 60 wamefikishwa mahakamani mjini Eldoret baada ya kukamatwa jana usiku katika eneo moja la burudani ambapo inasemekana walikuwa wanatumia vileo pamoja na dawa za kulevya. Haya yanajiri huku wanafunzi wengine 56 wakikabiliwa na mashtaka ya kunywa pombe katika kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Makori Ongechi ana kina cha taarifa hiyo.
Jumapili usiku mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu. Ndani ya jumba hili la burudani, wanafunzi 60 miongoni mwao wavulana 44 na wasichana 16 walikuwa katika hali ya kujivinjari kwa kusakata densi, mbali na kutumia vileo anuai. Kisa na maana, ndio siku yao ya mwisho kabla ya kurejea darasani kwa wiki nyingine kadhaa kwa muhula wa pili. Ni wanafunzi wa kati ya kidato cha kwanza na nne katika shule tofauti zilizoko kaunti ya Uasin Gishu na kaunti jirani. Pasi na kujua, wanafunzi hao walivamiwa na kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi ambao waliwazuia na kuwafikisha mahakamani asubuhi ya leo. Wazazi na walezi wa wanafunzi hao wakifahamishwa na kisha hii leo wakifurika mahakamani mjini Eldoret kubaini makosa ya wanao. Eneo hili la burudani, mahali ambapo wanafunzi walikuwa wakijivinjari, limewahi kufungwa kwa minajili ya usalama, lakini likafunguliwa tena miezi kadhaa baadaye. Wenyeji wa mji wa Eldoret wamelalamikia hali hiyo, huku wakilaani vikali kisa hicho. Wametaka jumba hilo la burudani kufungwa, huku wakidai masomo ya watoto wao huenda yakaathiriwa.
Mtoto anapotengeneza nywele kama mzazi, na unajua wewe mwenyewe uweze karamia hiyo pesa, pesa inatoka kwa nani? Ya pili, mtoto ako na simu, nani amenunua simu? Nani anaweka credit kwa hii simu?
Kila mtu aende na watoto wake kanisa ama waende nao mpaka shule, waamue kwamba wamepiga shule ndio warudi. Asiwache watoto siku hizi kwa barabara. Kuna watu wengi ambayo wanataka kutangaza watoto kwa mambo mingi, mambo ya bombe, mambo ya kutoa nguo, kupiga picha bure.
Mwaka mmoja uliopita kulitokea tukio sawia na hilo ambapo takriban wanafunzi 200 walikamatwa mjini humo wakibugia vileo. Mkurugenzi katika idara ya watoto mjini Eldoret, Nicholas Yator, amewataka wazazi kuwajibikia watoto wao vilivyo.
On the same note, I am also warning parents and the public that wherever they see children visiting bars or places that the children can likely be subjected to abuse, they should report to the authorities as soon as they sight.
Kama mzazi na furahia, sitasema ati ni vibaya, but kenye mimi nitasema mzazi yeyote asome Biblia, malezi ya Yesu Kristo venye ilikuwa, kwa sababu hata Yesu peke yake na msomanga kwa Biblia nakuta alifika age ya 13, between 13 to 30 hatuelewi hiyo age venye Yesu alienda. So hii ni kitu mzazi anatakikana tu kuombea mtoto yake na kuwe patient na asichukue kama mtoto amefanya kitu kubwa.
Makori Ongechi, Citizen Nipashe.